Kwamba unajua nini tatizo la Watanzania, tunakubali kubadilishwa kutoka kwenye hoja za msingi kupelekwa kwenye vihoja vidogo vidogo, ndo shida yetu. Na kadiri tunavyozidi kujadili hilo swala, tunalipa prominence ambayo haina maana kabisa. Yaani tutakuwa na habari za kuokoteza, na mimi huwa sipendi kabisa kuongea habari za kuokoteza. Watanzania leo wangependa tujadiliane kuhusu maisha yao, tozo, mgao wa umeme, mgao wa maji, kupanda kwa gharama ya maisha. Hayo ndio mambo ambayo ni hoja za Watanzania. Lakini mtu anaajiri watu nyumbani kwake, unataka masharti umwekee wewe. Sasa hivyo vitu ni vioja vidogo vidogo, yani sisi hatuwezi kujishusha tukaanza kujadili vitu vya hivyo. Yani hivyo vitu mimi huwa sio size yangu kabisa, na huwa sipendi kabisa kujadili hivyo vitu, kwa vitu vidogo sana, vitu ambavyo ni vitu vya kuokoteza. Sasa okay, sasa kama wao wametoa tamko kuhusu, wanasema yule mtu anabaguliwa, wao ambao na umeona kwenye mitandao picha ambazo wamepiga watu wetu. Umoja wa vijana wa chama chao umekuwa ukitangaza kwamba wao wanaendesha vikosi vya chinja chinja, wanachinja wanachama wetu, na hawajawahi kutoa tamko. Kuchinja watu ni jambo dogo kuliko kumwambia mtu avue t-shirt. Sisi watu wetu mara ngapi wamekamatwa, sio tu na CCM, wamekamatwa na polisi wakiwa wamevaa t-shirt za chama na kulazimishwa wavue mara ngapi? Na walitoa tamko gani? Polisi wanalazimisha watu wetu wavue t-shirt za chama chetu. Wao wamekuwa wapi siku zote hizo? Sasa hivyo vitu ni vitu vidogo sana ambavyo tukianza kujadili wanatu trivialize wote kwamba tunakuwa ni trivial people. Watu tunajadili vitu vidogo vidogo vya mtaani. Sasa mimi huwa sipendi hayo mambo, kwa sababu wewe sio mgeni kwamba umekuja Tanzania leo, unajua kesi ambazo watu wetu wanazo ambazo wamekamatwa na t-shirt. Unakumbuka watu walikamatwa na wakashtakiwa kwa t-shirt za ukuta, watu wamekamatwa na kushtakiwa kwa t-shirt za katiba mpya. Unajua watu wanakamatwa wanashtakiwa kwa sababu wamevaa t-shirt za Chadema. Unajua na polisi wanakamata na CCM wanakaa kimya. Sasa leo mtu akisema mtu avue t-shirt ya CCM ndio tuanze kujadili nchi nzima. Kwa nini hatukujadili hayo mengine? Waanzie huko kwanza. Kama wanataka hiyo haki waanze kuitengeneza kuanzia huko chini, sio kuanzia kwao. Huo ni ubinafsi.